Habari mtazamaji wa Redasa TV, karibu katika Mama's Eye, kipindi ambacho unakutana na mama katika nafasi tofauti ya uongozi, malezi, ndoa, uchumi na mambo mengine mengi. Na siku ya leo niko hapa na mjasiriamali ambaye ni mwalimu naye anaitwa Anna Jackson Kaluzi. Tutakuwepo naye, atatufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali. Ni mambo mepesi, lakini ataweza kukupa mwongozo wa ni namna gani utaweza kufanikiwa kiuchumi kwa kupitia ujasiriamali. Na niko naye hapa tayari. Karibu Mama Anna.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Hongera sana kwa majukumu yako ya kazi na mambo ya kujenga ujenzi wa taifa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Moja kwa moja mtazamaji amekuwa akijiuliza ujasiriamali, labda anafikiria ni unaweka kindoo cha mandazi pale barabarani unaanza kuuza ni ujasiriamali, au nyanya kidogo au mtumba kidogo. Tuambie nini maana ya ujasiriamali?
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Kwanza kama ambavyo umekwisha kunitambulisha jina langu, naitwa Anna Kaluzi, ni mama mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Moja kwa moja kwenye swali lako, mjasiriamali tunaweza kusema hata huyu ambaye anaweka kindoo kimoja pale tunaweza kumuita ni mjasiriamali, maana ni moja ya kitu ambacho anachokifanya kinachoweza kumpatia kipato. Lakini mjasiriamali ni mtu anayejishughulisha na shughuli yoyote ambayo inamletea kipato katika familia yake. Huyu anaitwa mjasiriamali.
Ndiyo, kwa hivyo hata wale wadogo wajiweke kwenye nafasi ya ujasiriamali kwa namna hiyo.
Hata wale wadogo ambao hata anaweza kupanga nyanya zake pale, huo ni mwanzo, kwa sababu mjasiriamali sio tu kwamba mtu anayeanzia kitu kikubwa sana. Tunaanzia hatua baada ya hatua. Kwa hiyo hapo huyo anayeweka hata ndoo moja tunaweza kumuita ni mjasiriamali. Lakini kinachotakiwa pale, lengo lake ni nini hasa? Je, ana mpango zaidi ya hapo? Kadri jinsi atakavyokuwa anaendelea, huenda ana malengo ya kuweza kukuza ujasiriamali wake.
Sawa, umetuambia kuna hatua ambazo mtu anafata akiwa ili afikie kuwa mjasiriamali mkubwa. Tupe historia yako kidogo, ulianzia wapi?
Asante ndugu mtangazaji, historia yangu kidogo ni ndefu. Mimi nimefanya kazi katika mission yetu ya Pentekoste na baadaye niliacha, lakini baada ya kupata mafao yangu niliamua kuanza duka la vyakula, na wakati huo nikiwa naishi Dar es Salaam. Nilianza kuuza hilo duka la vyakula na vinywaji, lakini baada ya kuhamia hapa Arusha nilifika hapa na kuanza kufikiria kitu gani nitakifanya. Je, ni lile duka nihamishe kutoka Dar es Salaam kuja hapa au duka libaki Dar es Salaam? Lakini nikaona kwamba kuliacha Dar es Salaam lazima kuwe na mtu na kitu ambacho kama unashughulika nacho lazima uwe na msimamizi mzuri. Kama sio wewe basi upate msimamizi ambaye ataweza kukusimamia hiyo shughuli vizuri ili iweze kuendelea. Lakini nilivyofika hapa nikaona nisifanye biashara ya duka, nifanye shughuli nyingine.
Sawa, unaweza kutuelezea kidogo ni shughuli gani hizo?
Kwa kweli mjasiriamali ana sifa moja. Mjasiriamali, mtu ambaye ameamua kabisa kufanya kazi ya ujasiriamali, lazima uwe mtu unajitoa. Ujitoe kwa kazi hiyo, lakini pia uwe na malengo na kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Je, ni nini na je kitakupatia kipato? Kwa hiyo mimi nilivyofika hapa nilizunguka Arusha, nilitembea sana. Nini ambacho nitaweza kutafuta fursa? Mjasiriamali pia anatafuta fursa itakayoweza kumletea faida, kwa sababu sio tu kwamba unafanya kwa hasara, hapana. Kwa hiyo mimi nilizunguka na moja ya kazi ambayo niliona nitaanza nayo, nikaangalia hivi hapa wanashona vikoi. Kasema kwa nini mimi siwezi? Naweza. Kwa hiyo nikanunua kikoi kimoja wakati kulikuwa na kipindi cha nane nane kwenye maonyesho. Kanunua kikoi kimoja tu. Kaja kakiangalia huyu mtu amefuma namna gani? Nikasema ninaweza. Lazima. Nikaanza kanunua shanga ziko pale, lakini mimi nikaenda mbali zaidi. Nikasema lakini huyu amepanga hizi rangi hazijakaa vizuri. Kwa sababu kikoi pia Lazima uende na kala zake, uweke kala vizuri, uipende kazi yako. Mjasiriamali sifa nyingine, ipende kazi yako na uione iwe nzuri ili iweze kukuletea kipato. Usifanye tu kwa sababu mtu mwingine amefanya, ngoja na mimi nifanye. Kwa hiyo vitu vyangu viko makini sana na vina ubora na nina ushindani. Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa Redasa TV amesema kwamba alikuwa na wazo, akaliwekea, akalitilia maanani, akafanya kwa moyo, sio kwamba anafanya tu ili asongeshe maisha, hapana. Alifanya kwa sababu ameweka nia. Na moja ya vitu alivyovitaja ni vikoi hivi ambavyo viko hapa. Na ni vikoi vizuri kweli. Aliweka nia, alikuwa hajui chochote, lakini alianza kujifunza na akaanza kazi yake kwa namna hiyo na kutuonesha namna gani vikoi hivi vinaweza kutengenezwa kwa ladha tofauti, sio shanga tu. Unaona hivi hapa ni vifungo, lakini aliweka nia na akafanya. Na kuna vitu vingine ambavyo hajataja mtazamaji, kama vile pochi za aina hii hapa. Ni nzuri kabisa. Ameweka nia akaanza. Kwa hiyo kama mama ametuambia mjasiriamali wetu leo siku ya leo hapa kwamba unaweka nia unaanza, ni kitu ambacho kimemsaidia yeye. Hebu tuambie kidogo hii nani kazi yako ya ujasiriamali, biashara hizi unazofanya ni kitu ulichokisomea au ni uzoefu uliopata kutoka mahali?
Kitu hiki naweza kusema yote mawili. Kwanza nimekuwa kiongozi katika kanisa letu kwa kitengo cha mradi kama mwenyekiti kwa miaka mingi sana kwenye idara yetu ya FPCT, idara ya wanawake. Na nimekuwa mwenyekiti na nimekuwa mwalimu pia wa ujasiriamali kuwafundisha wanawake wengine ili waweze kujikwamua na maisha. Kwa sababu mtu anaweza kusema labda mimi sina kitu, lakini tunasoma hata kwenye Biblia tunauliza kuna nini mkononi. Kile kile kitu kidogo ulichonacho kinaweza kukuinua, lakini inategemea na lengo yako na nia yako na kujitoa. Sifa nyingine ya mjasiriamali ni kwamba hakati tamaa. Kwa hiyo nimekuwa mwalimu, lakini pia hata mimi nimejifunza kadri ninavyoangalia wengine wanafanya nini, ninajifunza kwao. Natumia sana fursa hiyo. Lakini pia nina kipaji fulani ambacho cha ubunifu. Ninaweza nikaangalia kitu na nikabuni. Hizi pochi zinaweza kutengenezwa plain, lakini mimi nimebuni nikaweka hiki ni kitenge. Kwa hiyo mtu anaweza kama ana nguo yake, kwa hiyo mimi ninaiweka hapo, basi natengeneza kitu ambacho kinakuwa tofauti kidogo na watu wengine.
Sawa. Je, una mtu yote anaweza akajifunza pia?
Mtu yote anaweza akajifunza na ninaweza nikamfundisha pia.
Sawa. Ni changamoto gani unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ni ushindani. Ni ushindani, lakini pia changamoto ya uchumi, tunaita nini, seasons zinavyokuwa. Wakati mwingine biashara haiendi, lakini kuna wakati mwingine biashara inaenda. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mjasiriamali anakuwa nacho, lazima uwe mtu mwenye kuweka akiba, ili wakati ambapo ni mgumu akiba yako ikusaidie.
Unakabilianaje na hizo changamoto?
Nakabiliana nazo, sikati tamaa. Kwa hiyo sikati tamaa, hata kama inakuwa wakati mwingine unaweza kupita muda haujauza kitu, lakini bado ninaamini ya kwamba tatumia hiyo fursa wakati vitu nitakapouza vingi, kwa hiyo nitaweka akiba vizuri.
Mtazamaji wa Redasa TV, tunazidi kusonga mbele. Ni kipindi cha Mama's Eye na leo tuko na mjasiriamali wetu Anna Jackson Kaluzi katika kipindi hiki cha Mama's Eye. Tunaongelea zaidi masuala ya ujasiriamali na namna gani kama wewe mama au msichana unatamani kutoka kwenye nafasi ulionayo ili upande kiuchumi, unaweza kufanyaje na kuanza mambo ya ujasiriamali. Mama Anna, unaweza kutuambia je, kama mtu ana wazo na hajaweza kulianzisha wazo lake, mwingine pia unakuta tayari ameanza lakini ameishia katikati. Je, unamshauri nini mtu wa namna hiyo?
Kwanza kabisa yule ambaye anataka kuanza ni vizuri akaanza, asisubiri kitu.
Yaani kile wazo analo alianzishe. Na yule wa pili ambaye anayekata tamaa, kwa kweli sifa ya mjasiriamali yakati tamaa, anakabiliana na hali yake, kwa sababu kama utakata tamaa na kuacha, then itakuwa ni shida pia. Kwa hiyo ni vizuri usikate tamaa, jaribu kujipa moyo, fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa.
Kuna wanawake wengi ambao wamejiingiza kwenye ujasiriamali, lakini pia wanaume wapo. Lakini katika hayo makundi mawili wanaume wameonekana kufanikiwa zaidi. Unafikiri tatizo ni nini?
Siamini sana kama wanaume ndio wamefanikiwa zaidi, lakini pia kuna wanawake ambao wamefanikiwa zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vinategemea mtu binafsi, jinsi alivyo na bidii yake. Mwanamke anaweza kufanikiwa vizuri zaidi kuliko mwanaume, na mwanaume anaweza kufanikiwa pia vizuri zaidi kuliko mwanamke. Inategemeana na yeye mwenyewe mhusika.
Sawa. Na mwanamke anawezaje kusimamia biashara zake lakini hapo hapo akasimamia na familia vizuri na vyote vikaenda vizuri?
Swali zuri. Kwa kweli unahitaji kuwa na balance. Mimi nafanya ujasiriamali lakini pia ni mama, na yote hayo mawili yanaenda vizuri kwa sababu lengo langu, niko hapa kama mama, ninawajibika kama mama, nahitaji kutunza familia yangu, nina mume na watoto, na pia nina kazi. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinaenda, ninaviweka katika hali nzuri ili kimojawapo kisilete shida. Ujasiriamali nafanya na familia inaenda vizuri.
Kuna wanawake wengi wanalalamika kwamba mume wangu kaninyima kufanya biashara. Unafikiri wanaume wana mchango gani kuzuia wanawake wasifanye shughuli za kimaendeleo?
Asante ndugu mtangazaji, hilo swala ni kama ninavyosema kwamba linahusu mtu au watu binafsi. Sasa inategemeana hao watu wawili, hiyo familia ikoje. Kuangalia labda unaweza kufanya kitu kingine, sio ujasiriamali tu, kuna kilimo, kuna mambo mengine ya kazi. Kwa hiyo ni vizuri hiyo familia au wao watu wawili wakakubaliana, kwa sababu mambo ya biashara pia ni vizuri pia wote wawili mnakubaliana kwamba mama anafanya kazi hii, labda baba ni mfanyakazi mwajiliwa, na wewe mama unafanya hiyo biashara, lakini wote wawili at the end lazima kuwe, yani mmekubaliana na mmepatana wote, na hapo mtaenda vizuri. Lakini kitokea kwamba labda mtu mmoja analazimisha mwingine hapendi, basi ni vizuri kukaa na kuelewana kitu gani kama familia, maana ni kitu cha familia.
Kwa kumalizia, mtazamaji ambaye ni mama na msichana anayetutazama hana cha kufanya na ajui anzie wapi, unamshauri vipi?
Anacho cha kufanya. Tunapozaliwa kila mtu ana kitu cha kufanya. Huwezi kusema kwamba mimi sina wala mimi siwezi. Hakuna jino kama hilo. Kwa hiyo kuna kitu, isipokuwa tu ni kwamba labda watu wengi wanakuwa wavivu ule utafutaji. Ile yani ana hofu, huenda labda amejaribu, mtu mwingine ameona, mtu mwingine ameshindwa, mtu mwingine labda amefeli, asema labda mimi nikijaribu nitafeli, lakini ni yule, je, ni wewe? Kwa hiyo kila mtu kama ni binti ni vizuri kabisa angalia kitu gani, yaweza kuwa sio ujasiriamali, kuna kitu ambacho Mungu amekuwekea. Kama ni mama pia ni vizuri kuangalia kitu gani ambacho unachoweza. Kuna wengine ni wajasiriamali kwa kushona nguo, wengine ni washauri, wengine wanafanya vitu tofauti kabisa, sio tu ujasiriamali. Unaweza ukafanya kitu kingine.
Asante sana Mama Anna Jackson Kaluzi. Mama unayetazama Redasa TV, umeambiwa kwamba una kitu cha kufanya. Hiyo ni pointi ambayo tumeondoka nayo katika kipindi hiki siku ya leo. Mtazamaji wa Redasa TV, unaweza kuendelea kutufuatilia kwa YouTube channel na ukasubscribe Redasa Production pale, lakini Instagram, Facebook na blog yetu kwa jina hilo hilo la Redasa Production. Kwa siku ya leo sina la ziada. Ni mimi Anna Kishimbo, Mama's Eye, kila siku tunakuangazia jicho la mama.